Moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha na nimeenjoy sana ni kuona Hamisa Mobetto ameshare birthday wiki moja na mama yake. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hawakukifahamu, na kama walikuwa wanakifahamu basi walikuwa hawakumbuki. Yani kuna namna tulisahau, si ndio? And of course siku ya leo ni birthday ya mama yake Hamisa Mobetto, anasherehekea, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Mobetto aliposti picha, aliposti kivideo of course na kuandika happy birthday to me, si ndio? Na comment ilikuwa nyingi sana. Na huku kwenye page ya Hamisa Mobetto alimposti mama yake na akaandika a very happy birthday kwa mama yake, na Mungu anajua kwamba anakuhitaji, si ndio? Mungu akuweke kwa ajili yangu na wajukuu zako, na kupenda na kuombea heri na afya tele mama, na kama nikipewa machaguo ya kuchagua, yani ya kuchagua, si ndio, na nitakuchagua wewe, kitu ambacho alikiandika hapo. So Hamisa Mobetto ni moja kati ya mrembo ambaye anamkubali na anampenda mama yake kinoma noma. So sasa hivi bwana, hawa watu ndo wameiteka Instagram kwenye maswala mazima ya fashion. Namzungumzia Hamisa Mobetto, tunafahamu wiki ya birthday yake ilikuwa vipi, yani mpaka sasa hivi anaendelea kuposti picha zake ambazo amepiga, yani ni kali kinoma noma. Kama unavyoiona hii picha hapa ni picha kali kichizi, yani ameipiga kwa ajili ya kuendelea kusherehekea na kucelebrate birthday yake, si ndio? So Mama Mobetto, tukirudi kwenye page yake ya Instagram, baada ya kuposti ile video yake na kujiwish birthday yake, tunaangalia namna ambavyo amesherehekea birthday yake, ni kama mtoto wake au yeye amesherehekea kwa muundo gani. So alianza kuposti hii picha na yeye alipiga zile picha. Unajua mastaa sasa hivi waga nasema sana hiki kitu, yani wana ile style ya kupiga picha nyingi sana kwa ajili ya kutengeneza attention za birthday zao, si ndio? So na yeye alienda photoshoot kwa ajili ya kupiga hizo picha kwa ajili ya birthday, kujiwish na vitu kama hivyo. So kwanza alianza kumwish mwanawe birthday yake, and of course aliandika omonawe yaya, happy birthday mwanangu, nakupenda sana na kuombea maisha marefu inshallah. Huku mwanawe Hamisa Mobetto alikuja kuandika na kupenda sana roho yangu, akawamwekea na vimoji vya makopakopa, si ndio? Lakini pia huku juu sasa alianza kuposti picha zake kama unavyoziona hapa. Alianza kuandika happy birthday to me, juu tena akaja kuandika moyo wa shukrani, na juu akaja kuandika tena happy birthday to me. So ilikuwa ni vazi moja tu, na I think ilikuwa ni siku moja kwa sababu alianza kupiga picha, baadaye kukaa kuna video. So hii birthday hakusherekea na mtoto wake kwa sababu mtoto wake yupo nje ya nchi, na I don't know kama atakuwa amerudi, lakini mtoto wake yupo nje ya nchi sasa hivi anaendelea kucelebrate na washikaji zake huko cause ni wiki yake pia birthday, si ndio? So baada ya kuiposti hii picha na ile gauni ambayo amelivaa, kuna wananzengo alisema kwamba magauni ambayo anavaa Hamisa Mobetto na ile gauni ambalo amelivaa mama yake mbona kama ni tofauti, lakini mimi naona amependeza kinoma noma na muonekano wake ulikuwa vizuri sana. Alichagua gauni ambalo linaweza likamkaa vizuri, si ndio? Na lilimkaa kinoma noma. So ukija kwenye sema comment kuangalia watu ambao walimuishi kwenye birthday yake na namna ambavyo alisherehekea, utaona mastaa wengi sana ambao walikuja kumuishi hapa. Nimeona Rubinaya alikuwa mke wa Haji Manara, of course kaja kucomment happy birthday my love, Mungu akupe maisha marefu kipenzi, happy birthday mama. Kuna mwingine amekuja kuandika man happy return of the day habits, happy birthday bi mzuri, happy birthday, tunakupenda sana. We team December 10 to 12, alhamdulillah. Happy birthday sisi, love you na kupenda bana. Happy birthday my queen, more blessing, more success, more happiness, more money. Happy birthday beautiful mama, Allah akubariki na zaidi zaidi na zaidi, si ndio? Ui natetemeka, umezaliwa tarehe 1 na mama yangu Misa tarehe 1. Ui happy birthday mama, Allah akujalie umri mrefu mi na kuendelee husda mbele yako inshallah. Happy birthday partner. Huyu mwingine akaja kuandika happy new age mdogo wangu, Mungu akukinge na mambo mengine, si ndio? Mwingine akaja kuandika happy birthday mama. Sasa ukiachana hii picha ambayo aliposti hapa, kuna hiki kivideo ambacho alikiweka akiwa anacheza cheza nini, ana enjoy. Hapa ndipo ambapo mtoto wake Hamisa Mobetto alikuja kucomment, alikuja kuandika my heart, huku kwenye reply akaja kuandika mama na mwana wote mwezi mmoja, baraka hiyo. Mobetto the top akaja kuandika mama. Kelly Story akaja kuandika happy birthday mama yetu, happy birthday mdogo wangu kipenzi, Allah akupe umri ulio mwema wenye afya njema, akupe kila hitaji la moyo wako. Mama yake Hamisa akaja kumjibu kwa kuweka vimoja vya makopakopa vingi sana. So tukienda kwenye page ya Hamisa Mobetto baada ya kumposti mama yake, pia kuna watu ambao wamekuja kucomment kupitia page yake. And of course ukiangalia vizuri hapa, mama yake alikuja kucomment akaandika nakupenda sana mwanangu. Yani hawa watu wana ile love kabisa, yani yenyewe yenyewe kama mama na mtoto. Mwingine akaja kuandika wa kwangu. Kuna mmoja ambaye amekuja kuandika kama unampenda Hamisa na mama yake like hapa. Diana Marua amekuja kuandika amen and amen. Aliyekuwa mke wa Haji Manara Rubinaya akaja kuandika, akaweka vimoja vya makopakopa of course, happy birthday mom, happy birthday to mama, happy birthday age Queen Mother Mama Mobetto, age with grace. Ndio, happy birthday Mama Mobetto, we love you Mama Misa kipenzi, happy birthday Mama Misa, happy birthday to mama yetu. So watu ni wengi sana ambao walikuja kucomment, lakini yeye ameisherehekea kiutu uzima sana. Hatujaona yale mapati na hata picha ambayo imepostiwa ni picha ya zamani, yani ni picha ambayo wameipiga ya zamani, sio picha ambayo wameipiga siku za hivi karibuni. So unaweza ukaona ni namna gani birthday imesherekewa kiutu uzima. And I think inawezekana Mama Hamisa alikuwa tu na washikaji zake wa karibu, nazungumzia marafiki zake ambao alisherehekea nao, cause hapa inaonekana kama kulikuwa kuna sherehe ambayo inaendelea namna ambavyo yuko hapa, si ndio? So unaweza kuona ni jinsi gani Mama Mobetto amesherehekea birthday yake. Unamwonaje huo muonekano wake, namna ambavyo amevaa, namna ambavyo amesherehekea birthday yake ilikuwa vipi? Yani unaona ni fresh, ni vizuri? Let me know on comment section uweze kuniandikia kama alipendeza na kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kwenye birthday ya mama yake Hamisa Mobetto. Lakini pia hawa watu bwana wamesherehekea birthday kwenye wiki moja, ni kitu kizuri sana, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kati ya hawa watu wawili, Hamisa Mobetto pamoja na mama yake. Unaweza kuniandikia kwenye sema comment hapo, make sure subscribe na una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Tu akaja kuandika tena happy birthday to me. So ilikuwa ni vazi moja tu, na I think ilikuwa ni siku moja kwa alianza kupiga picha, baadaye kukaa kuna video. So hii birthday hakusherekea na mtoto wake cause mtoto wake yupo nje ya nchi na I don't know kama atakuwa amerudi, lakini mtoto wake yupo nje ya nchi sasa hivi anaendelea kucelebrate na washikaji zake huko cause ni wiki yake pia birthday, si ndio? So baada ya kuiposti hii picha na ile gauni ambayo amelivaa, kuna wananzengo alisema kwamba magauni ambayo anavaa Hamisa Mobetto na ile gauni ambalo amelivaa mama yake mbona kama ni tofauti, lakini mimi naona amependeza kinoma noma na muonekano wake ulikuwa vizuri sana. Alichagua gauni ambalo linaweza likamkaa vizuri, si ndio? Na lilimkaa kinoma noma. So ukija kwenye sema comment kuangalia watu ambao walimuishi kwenye birthday yake na namna.